Tumefanya kazi, tulikuja, ni mimi nilikuja huku Isiolo nikiwa wa kwanza, nikaita wengine, tukakuja tukashirikiana pamoja na tunafanya kazi pale kwa soko tukiwa pamoja na tukiwa tatu tunapendana. So wakati mtu kama huyu amepotea, tunashtuka ameenda namna gani? Hata watu wa familia nashindwa tutawaambia mambo gani? Lakini wacha nichukue nafasi ya kushukuru hata media kwanza, wametushughulikia juu wamepeleka hiyo mambo yote pia ikajulikana na ikashughulikiwa. Watu wengine ni DCI nimeona wamejaribu kuchunguza, wamejaribu kuingia, wamejaribu kutueleza. Hata mtu akipotea ikuangi rahisi vile hata kupatikana, lakini Mungu amejidhihirisha na tukamuona na tuka yani wacha niseme as a family, as mimi kama mimi dada yake ninatosheka sababu nimemuona na nikaona nguo zake, ninatosheka. Aya, mwenye ametenda hicho kitendo, wametenda hicho kitendo, tunaambia Mungu akashughulike na akawatendee mema na Mungu awakumbuke.
Na sisi kama familia yake ya karibu tumekuwa tukifuatilia mambo sana kwa undani. Mara mingi tumekuwa tukiambiwa kuna kitu imepatikana mahali fulani, sisi hatukuchoka, tulikuwa tunang'ang'ana tu. Sisi tulikuwa tunang'ang'ana tu, tukiambiwa kila mahali, tukiambiwa, tukipigiwa simu, oh, kuna fununu imepatikana LMD, tulikuwa tunaenda, tunaambiwa KMC, tunaenda. Sasa jana usiku tulipigiwa simu, nilipigiwa simu, mimi nilikuwa nimeenda nyumbani kupumzika, sababu jana tumeshinda na wakati mgumu sana, na nikapigiwa simu na brother in law wa George Gitonga, akaniambia kuna mama amemwelezea hapa karibu na Ruro kuna mahali kuna harufu, tuende tu tuthibitishe. Sasa sisi tukachukuana, mimi na Daudi chairman wa Hawkers na Geto, na Kim pia yeye alikuwa colleague wake wa pikipiki, lakini bado tunafanya naye hapo kwa soko. Tukakuja tukaenda kwa ile mto. Kwa hiyo mto tulizunguka sana mpaka karibu giza ingie, tumesarenda. Kukuja kina Daudi walitangulia, wakikuja wakiangalia, tuliwakuta hapa, ndio tukapata nguo za Gitonga, tukapata longi na kinyasa na mshipi. Mimi niliangalia nikajua, sababu namjua sana. Na mifupa mbili inakaa kama ya skull na moja ilikuwa ni kama iko na damu pia, hiyo tuliipata na tukaita DCI tukuguza, wakakuja wakatusaidia, tukafanya nao kuangalia angalia zaidi, na tukakubaliana nao tuamuke leo asubuhi tukuje hapa tuendelee kuangalia tunaweza pata zaidi. Na kwa sasa Kenya tumepata leo, kabla hiyo tulipata jana, nimeelezea hapo mbele, tumepata kuna mfupa tumepata hapo zinakaa kama za mguu zimevunjika vunjika. Tumepata kucha ya kidole ya mguu ile kubwa tumepata kiatu ingine moja, tumepata mudguard ya pikipiki imevunjika iko hapa, na tumepata mawe pia kubwa, ni kama ndio ilitumika kumgonga, na damu tumepata mahali mingi sana, damu imemwagika.
Hatujapumzika, hata hatujapata usingizi kutoka hiyo siku kwa sababu ya mawazo. Lakini tangu jana tumepata kupumzika kwa sababu tumepata hatima ya mwili wa ndugu yetu kwamba umepatikana mahali hapa kwa hii kichaka. Masikitiko kubwa sana kwa sababu tulipata ya kwamba mambo yakiwa si mazuri sana, kwa sababu ni mahali ambapo kuna visi mingi na sijui itakuwa namna gani, lakini Mungu ni mwema.
Jana rafiki yangu alipata simu, akapigiwa simu, akaambiwa kwamba kuna mahali kuna harufu kidogo, na akanipigia simu kwamba tuende tuangalie kama ni Gitonga kwa hapo. So tulipokuja tukazunguka pale kwa daraja hapo chini, tukaona hakuna. Mimi nikiwa napanda hapa nikasikia kuna kaharufu, nasikia nikapinduka tena nikaingia kwa hiki kichaka hapa, nikaangalia nikapata nguo zake mahali zilikuwa trouser na hiyo kinyanza. So nikaita kwa sababu alikuwa hapo kwa barabara na alikuwa anaangalia, akakuja akaconfirm ni zake. So mwingine akatembea tembea akapata t-shirt yake hapo mbele, nikapita tena nikapata fulana yake yenye alikuwa amevaa siku hiyo. Leo tulipoangalia tukaona ni nguo zake. So tukaona sasa hatutagusa mpaka askari wakuje, na walipokuja tuliweza kuangalia, tukapata meno, tukapata tumifupa ya kichwa na Wakachukua, wakaangalia, wakapiga picha na wakabeba wakaenda nazo.
Tatu zilizopita, juhudi hizo zimekuwa zikiendelea, na asubuhi hii ya leo ya tarehe 20, mwendo wa saa 2 asubuhi, tulipata habari kwamba kulikuwa na mabaki ya mwili ambayo yalikuwa yamepatikana sehemu ambayo inaitwa Uhuru Primary, ambapo kuna msitu. Maafisa wa polisi wakiongozwa na Sub County Criminal Investigation Officer Chief Inspector Kibet pamoja na OCS wa Isiolo Police Station, Chief Inspector Saima, pamoja na wale crime scene investigators waliweza kwenda katika ile scene ambapo waliweza kuthibitisha kwamba kulikuwa na fragments za mifupa ya kichwa na sehemu zingine za mwili, na pia nguo ambazo zilithibitishwa na marafiki wake kwamba zilikuwa za Gitonga zilipatikana pale pamoja na viatu. Ni jambo la kusikitisha kwamba mwananchi ambaye alikuwa anajitafutia riziki anaweza kupoteza maisha katika jinsi ya kinyama hivyo. Polisi wakachukua hatua ya kukusanya zile mabaki za mwili na nguo na kuzisafirisha hadi hospitali ya Isiolo ambapo zinahifadhiwa, na kulingana na process hizi, haya mabaki ya mwili itabidi yapelekwe katika maabara ya kitaifa, the government chemist, ili yaweze kufanyiwa DNA profiling, kuona kuhakikisha kwamba yale mabaki ni ya yule tunakisia kuwa ni George Gitonga. Tungependa kuchukua muda wa fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wa mji wa Isiolo, especially hawa bodaboda wetu, kukuwa makini zaidi wanapochukua customer wao, especially masaa ya usiku. Tunaona kwamba hili lilikuwa ni jambo la uvamizi wa kawaida, robbery with violence, ambao umempokonya maisha na hali ya kujitahidi na kujitegemea ya kijana ambaye alikuwa anategemewa katika jamii.